Msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali vya simulizi, Ulimwengu wa Simulizi, lakini pia asante sana kwa wewe ambao tuko pamoja kwa muda huu, na nikukaribishe nikualike katika kipindi chako kizuri kabisa cha Ulimwengu wa Simulizi, na tumekuwa tukikuandalia ama tukikusanyia mikasa mbalimbali ambayo imekuwa ikiwapata watu, ambayo imetokea, na leo tuna kisa na mkasa wa kweli kabisa ambao pia umemkuta dada yetu. Utaweza kusikiliza vizuri, ataweza kutuelezea mwanzo mpaka mwisho, ilikuwaje, ikawaje, utaweza kufahamu yote. Lakini pia kama unaona unao wa kwako, unaweza ukafuatilia kurasa zetu mbalimbali ukapata mawasiliano yetu. Lakini pia kama unao, unaweza ukatutumia pia kwenye WhatsApp namba yetu ya 0764 56 06 28, 0764 56 06 28. Lakini pia YouTube tuwatumia jina la Mr Simulizi, lakini pia Instagram tunatumia jina la Ulimwengu wa Simulizi pia hivyo hivyo, lakini pia Facebook pia Ulimwengu wa Simulizi. Karibu sana msikilizaji wetu, na kwa kuanza nitakutambulisha niko na nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Karibu sasa utuambie maisha yako yalikuwaje, kuanzia ulizaliwa wapi na ikawaje mpaka leo hivi ambao tuko tunazungumza mi na wewe. Karibu sana utuambie pia unaitwa nani, alafu pia utuambie sasa, utuhadisie ilikuwaje maisha yako, ulizaliwa wapi na mambo yalikuwaje.
Kwa jina naitwa Rahma, nimetokea Njombe, nimezaliwa na wazazi wawili, babangu anaitwa Noeli, mamangu anaitwa Pendo. Katika familia yetu tumezaliwa watoto 9 kwenye familia yetu ya babangu na mamangu. Lakini kwa babangu, kwa upande wa babangu, baba yake alikuwa na wake wengi sana. Na baba yake, babangu ambaye ni babu yangu mimi, alikuwa ni mchawi sana wa pale kijijini. Alikuwa hamna mtu ambaye anamgusa kwa pale kijijini, yani alikuwa ni mchawi sana. Siku moja mimi nilivyozaliwa na wazazi wangu ambaye ni babangu na mamangu, nilivyozaliwa nikiwa mchanga sana. Babu yangu kwa kuwa alikuwa ni mchawi, sana, kwa hivyo aliniteua mimi kwenye kiti cha umalkia, yani cha uchawi kwenye mikoba yake. Aliniteua mimi kama malkia kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto wa kwanza kabisa kwenye familia ya mtoto wake ambaye ni babangu mimi. Nilikuwa ni mtoto wa kwanza. Kwa hivyo akaniteua kuniweka kwenye kiti cha uchawi cha umalkia. Nilivyozaliwa nikiwa na miaka 3, nilipelekwa huko msituni. Nilivyopelekwa huko msituni, nilikaa huko, kulikuwa kuna wanyama wakali sana, kuna vitu vya ajabu vya kutisha. Nilikaa huko kwa muda kama wa mwezi mmoja. Nimekaa huko msituni nikiishi na hivyo viumbe, vikiniletea vyakula vya ajabu, vinywaji vya ajabu. Kwa hivyo nikawa nimezoea. Siku ya kwanza nilijisikia mpweke sana, na pia nilikuwa sijazoea vile vyakula vyao. Kwa hivyo nilipata shida sana, lakini nilivyozoea nikawa nimewazoea hata wale wanyama, japo walikuwa wananitisha lakini hawakunidhuru. Nikawa nimezoea naishi nao kule. Lakini nyumbani mamangu na babangu walikuwa wakiniona mimi kama Rahma nipo pale, lakini mimi tena yule babu yangu alinipeleka huko porini. Kwa hivyo tulikuwa kama watu wawili, lakini ni mtu mmoja. Yeye babu kwa sababu alikuwa ni mchawi, sijui alifanya nini mpaka tukatokea wawili, mwingine yupo nyumbani, mwingine msituni. Nikiwa kule msituni, nikiwa naishi na wale wanyama. Baada ya mwezi mmoja nilirudishwa nyumbani. Wazazi wangu hawajui kwamba nimepotea, hawajui kwa sababu wananiona pale muda wote. Hawakujua kama nilipotea ama la. Nilivyorudi nyumbani, nilikuwa nikiogopa kuwaeleza wazazi kile ambacho kinanikuta, nilikuwa nikihofia kuwaeleza wazazi wangu. Nilivyokuwa nikisoma shule ya msingi, nimesoma hivyo vitu vilikuwa vikinifuatilia sana, nimesoma mpaka nimefika darasa la 7. Lakini kwa kusoma kwangu, kwenye masomo yangu nilikuwa yani nakuwa sipo, yani hata nikisoma nilikuwa sifaulu kwa sababu vile vitu vinanisumbua sana, vinanitokea, vinanisumbua kwa muda mrefu sana. Basi nikiwa nimemaliza darasa la 7, matokeo yangu ya taifa sikuweza kufaulu. Nilifeli, yani namaanisha. Nilipofeli darasa la 7, babangu aliweza kufanya juhudi akanitafutia shule ya sekondari ambayo ni ya private, nikaenda kusoma. Nilisoma huko sehemu panaitwa Mafinga. Nimesoma huko shule inaitwa Mafinga Seminari. Nimesoma huko Mafinga. Nilivyokuwa nikisoma form 1 na form 2. Nilivyofika form 2, hayo mambo yalikuwa yakinifuatilia sana.
Yaani toka huko nilikotoka alikuwa akinifuatilia sana. Muda mwingine nikiwa darasani sioni, muda mwingine yani mwalimu akiwa anafundisha pale mbele, yani sioni kabisa maandishi, naona yamegeuka kabisa. Nikiwa kwenye mtihani nashindwa kabisa, yani sisomi, sioni kitu kwenye karatasi. Basi nikapewa likizo ya kurudi nyumbani kwa sababu hivyo vitu vilikuwa vikinifuatilia na walimu hawakujua ni nini kinanifuatilia, wakajua nina matatizo ya macho. Kumbe ni vile vitu vinani, kwa sababu hamna mtu anayeona ninavyoviona hivyo vitu ni mimi peke yangu. Nikapewa likizo ya kwenda nyumbani.
Ehe, hapo hapo ukapewa likizo ya kwenda nyumbani. Ilikuwaje kwanza ukapewa likizo? Je, ni vitu ambavyo vilikuwepo viko serious sana labda mpaka unaugua sana ama ilikuwa macho? Ilikuwaje mpaka mtu upewe likizo? Na maana tatizo lilikuwa kubwa, na lilikuwa kubwa kwa kiasi gani? Je, labda ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakukuta? Je, ni usiku labda ulikuwa kuna vitu unaviona labda inakuwaje, unapoteza fahamu au ilikuwaje mpaka shule ikachukua uamuzi wa wewe kurudisha nyumbani?
Kwa kweli ilikuwa inanisumbua sana nikiwa shule. Watu kwanza, hata wanafunzi wenzangu walikuwa wakinishangaa sana kwa sababu walikuwa wakinichukua muda mwingine, yani kwa mfano naweza nikazimia aidha kwa masaa 12 nimezimia, kumbe wao wanaona kama nimezimia, lakini nimechukuliwa na wale watu wanaenda kunifanyisha vitu vyao huko nitakavyorudi tena. Kwa hivyo ilikuwa inawapa shida sana, hata walimu ilikuwa inawapa shida na uzito. Kwanza nikifundishwa darasani, mwalimu ananielekeza kitu fulani, yani nakuwa niko na mawazo ya mbali sana. Mwalimu ananishtua, anaona yani niko mbali kabisa. Kwa hivyo ile iliwapa hofu, wakajua labda niko na matatizo, wakaanza kuniuliza nyumbani kuna naishi mazingira gani, ipo vipi. Sikuweza kuwaelezea kitu chochote kile. Kwa hivyo wakaamua wanipe likizo, huenda nikapumzika au yani hivyo wanipe likizo ili nikapumzike nyumbani nijue shida nini.
Umetueleza kwamba matatizo yalizidi sana form 3, lakini pia umetueleza hapo nyuma kwamba form 1 ulishindwa kwenda, namaanisha kwamba kutoka darasa 7 kwenda form 1 ilishindikana kwa sababu huenda pia wale watu walikuwa wahitaji wewe usome, wakasababisha mpaka ukaweza kufanya vibaya. Na ilikuwaje, ulipata ugumu gani kutoka kwenda form 2 kwenda form 3? Kuna changamoto yote ambayo ulikutana nao, na au hapa kwenye form 2 walikuache, ulipofika form 3 ndio wakaja sana kwa kufanya fujo?
Kiukweli nilivyofika form 1, nilivyofika form 2 kuna mtihani ambao inatakiwa ufanye wa mwisho kuingia form 3. Ukifeli huo, yani hauendi form 3, itatakiwa urudi darasa lile lile ulilokuwa. Hasa nilivyofanya mtihani, kuna mtihani wa pre-NECTA, kuna mtihani wa mock na wa NECTA. Nilifanya pre-NECTA, sikuweza kupewa majibu, yani sikupewa majibu kwa sababu nilikuwa naumwa, nilirudishwa nyumbani, tuseme sikufanya. Nilivyokuja kufanya mtihani ule wa mock wa mwezi wa 6, nilifanya ule mtihani, matokeo yakaja feri, ambapo tulitokea tumefeli watu 14. Na mimi hapa ndo niliongoza kufeli, mimi ndo nilikuwa wastani wa chini zaidi, yani mimi ndio wa mwisho kabisa. Kiukweli ilinipa wakati mgumu sana, na pale shuleni kwetu kulikuwa kuna walimu ambao wameokoka, tuseme wa dini wawili, ambapo alikuwepo Teacher Isaac na Teacher Regan, walikuwa wameokoka. Kwa hivyo walivyokuwa wameokoka, mimi nikawaza nikiwa nalia, nipo nyuma ya madarasa, nikawa nawaza, nikaenda kuwaomba hao walimu waniombee, labda nina tatizo, waniombee. Walivyoniombea ndipo nikafaulu kupasi mtihani wa NECTA wa form 2 kuingia form 3. Basi nilipofaulu ndipo nikaingia form 3 nikawa nimefaulu. Basi nikaendelea, ndo nilivyoendelea ndo yakanikuta hayo form 3, nikawa sioni kama hivyo, sioni. Baadaye nikapewa likizo ya kwenda nyumbani.
Hapo hapo kina mwalimu Legani, kina mwalimu ambao aliweza kupata msaada wa kukuombea, ukuwaza wakati matatizo yamezidi sana wafate wakuombee tena, au aidha uliwafata labda waliomba, au ilikuwaje ukupata wazo la kuwafata tena kwa mara ya pili?
Nimewafata sana na walikuwa wakiniombea sana. Wanaweza wakaniombea ikanyamaza kama wiki, lakini baada ya wiki tena kile kitu kikaendelea tena. Kwa hivyo ilikuwa ni kama kawaida, wananiombea leo na kaa siku mbili siku tatu, lakini baada ya hapo vile vitu vinaanza tena, vinarudi tena. Kwa sababu mimi nilikuwa ni Mroman na wazazi wangu hawakukubali nibadilishe dini tofauti na wao.
Okay, karibu tuendelee sasa. Baada ya kurudi nyumbani mambo yakatulia au ilikuwaje?
Nilivyorudi nyumbani, kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kuwaeleza wazazi wangu kinachonisibu maishani mwangu.